Yesu ni mzuri, Yesu ni mwema. 2024 hakika ni mwaka wetu wa kumiliki miliki zetu. Watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu, kazi ya Bwana inaendelea, na hii ni kwa ajili ya Mungu mwenyewe, na hili ni shauri la Mungu, hakika lazima lisimame kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wale ambao wamekuwa wakifuatilia shughuli hii, tupo sasa kwenye hatua nyingine ya pili ya kuanza masuala ya ujenzi. Kama unavyoona hapa, kila mtu ana jambo lake analolifanya hapa kwa ajili ya kuweka mazingira tayari kabisa ili kujenga maskani ya Mungu. Wako wengine upande ule kwa ajili ya kuanza kuandaa ofisi ndogo za watu. Wako wengine upande ule wanaandaa mazingira mengine kwa ajili ya watu, na pande zingine kule kila mtu yuko busy kwa ajili ya nyumba ya Bwana hapa ambayo tunategemea kuiweka hapa Njiro, maeneo ambalo Bwana ataliketisha jina lake kuhudumia watu wake mpaka hapo baadaye tuone nini ambacho Bwana anacho tena kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya ulimwengu mzima. Mimi niseme Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Zaidi sana nataka nikufahamishe tu kwamba haitachukua muda mrefu tutahamia hapa Njiro, na ili tuweze kuhamia ninakusihi sana na nakushauri sana, hebu na wewe uwe mshirika, kuwa sehemu ya kazi hii. Kama unavyoona wengine hapa wanawajibika, kila mtu anatoa nguvu yake, anatoa muda wake, anatoa akili yake, anatoa fedha yake, anatoa mali yake, anatoa muda wake, anatoa chochote alichonacho, kipawa, karama, kwa ajili ya kufanikisha kazi ya Mungu. Jambo ambalo nataka niliseme la msingi sana kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 36, Mungu alimwambia Musa ajenge maskani yake, na watu walijitoa, na watu waliojitoa ni wana wa Israel. Na wana wa Israel waliojitoa, Biblia inasema walikuwa wanatoa matoleo yao kila siku kwa moyo wa kupenda kwa ajili ya maskani ya Mungu. Hebu ifike mahali utoaji kwako uwe ni fahari. Hebu ifike mahali utoaji kwako uwe ni thawabu na sio adhabu. Hebu ifike mahali kwako utoaji uwe ni furaha na sio karaha. Ifike mahali utoaji kwako iwe ni huduma na iwe ni kanuni binafsi na iwe ni fahari na sababu ya wewe kuishi. Mara zote ninafundisha ninasema hivi, ukishamtambua Mungu ndiye chanzo chako, basi utoaji utakuwa ni heri, utoaji utakuwa ni baraka, utoaji utakuwa ni furaha na itakuwa ni shangwe kwako. Musa aliitisha dhabihu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu, na Biblia inasema kwenye ile mstari wa 7 kwamba watu walitoa vingi vya kutosha vikazidi. Musa akafika mahali pa kusema, hey, jamani sasa imetosha, msitoe tena fedha, msitoe tena simenti, msitoe tena matofali, msitoe tena mabati, msitoe tena nguzo, msitoe tena chuma, matirio ya nyumba ya Mungu yametosha. Na mimi naomba hili likatimie kwetu sisi wana wa Mungu. Huduma yetu haina dini, haina dhehebu. Kila mtu akasimame kwenye sehemu yake ili viwepo vingi vya kutosha, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa utele, Mungu wetu ni Mungu wa vyote, na Mungu wetu ni Mungu wa yote yanawezekana. Vitu ambavyo nilishavikataa kwenye huduma yetu na havitakaa vifanyike ni vitu vinavyoitwa harambee. Tafadhali sana, mimi na wewe tunaweza tukaifanya kazi ya Mungu. Ni kosa kibibilia kufanya harambee kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Kufanya harambee ni kuleta moto wa kigeni kwenye madhabahu ya Mungu. Nyumba yako unayoimiliki wewe haukujenga na harambee. Watoto uliosomesha kwa mamilioni ya fedha hujawasomesha kwa harambee. Kwa nini inapofika swala la kujenga nyumba ya Mungu tufanye harambee? Kwa nini wakati Musa anajenga maskani ya Mungu ni wana wa Israeli walitoa mpaka vikatosha vikapitiliza na hawakufanya harambee? Kwa hiyo harambee ni ka kitu kabaya ambako sitaki nifafanue kwa hapa, lakini harambee sio kibibilia wala sio kimaandiko. Kila aliyemjengea Mungu madhabahu, yeye na uzao wake walibadilishwa nafasi. Kuna baraka zitokanazo na kumjengea Mungu madhabahu. Naomba nikuambie hili wazi kabisa kwa unyenyekevu mkuu, ni heshima kupata nafasi ya kumjengea Mungu madhabahu kuu namna hii. Ni fahari kupata nafasi ya kumjengea Mungu hekalu kuu, amini hekalu au makao au maskani makubwa kwa kiwango hiki. Mbingu Duniani ni mji mkuu na ni mji mkubwa usio na kuta. Hii ni huduma ambayo imekuwa faida kwa jamii, faida ya kiroho, faida ya kimwili. Wako watu wengi, wabibi kwa wazee tumewajengea nyumba za kuishi. Wako watoto yatima wengi tuliwakatia bima. Ziko hospitali kadhaa ambazo tumetoa huduma za kiafya. Naamini sasa ni zamu ya sisi kutoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Hapa Njiro tunataka tuhamie mapema mwezi wa 3. Kwa naomba kila mtu afanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hatuhitaji kutafuta wapagani ili wachangie au wamtolee Mungu wetu. Hatuko tayari kuona wengine wanamtolea Mungu wetu. Hatuko tayari kufanya harambee ya kuwaomba wengine wamtolee Mungu wetu. Hatuwezi tukasaidiwa kumtolea Mungu wetu. Biblia inasema kila aliyejenga madhabahu alisafiri na Mungu.
Tunaenda kujenga madhabahu ya kutisha sana Tanzania. Huduma yetu Mungu ameipa neema ya kukua kwa kasi. Mungu ameipa neema ya kuongezeka kwa kasi. Mungu ameipa huduma yetu neema ya kufanyika mlima wa majibu. Lakini naomba na wewe tafadhali uwe sehemu ya haya. Utashiriki kwa namna gani? Naomba utoe dhabihu yako, sio mchango. Unajua huwezi ukamsupport Mungu. You are too small to support God. Chochote ulicho nacho na wewe ni mali ya Mungu. Unajua Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka 8:1, anasema Mungu alimwambia Musa amwambie Farao kwamba ruhusu watu wangu waondoke ili wakanitumikie. Kwa hiyo lengo la kuwa hai leo wewe ni kumtumikia Mungu. Na eneo la kwanza ambalo tunamtumikia Mungu ni eneo la utoaji. Utoaji ni utumishi ambao wengi wameuogopa. Utoaji ni utumishi ambao wengi wameukwepa. Ndio maana mtu anaweza akawa mhubiri au mwimbaji, lakini inapokuja swala la utoaji hapo akakwepa kabisa. Kwa utoaji ni password, utoaji ni siri ambayo ukiweza kuigundua, itakuwa furaha na itakuwa ni joy kwa wewe kumtolea Bwana. Usimtolee Bwana kama vile unalipa faini. Tolee Bwana kwa furaha. You see, hakikisha utoaji wako unaanzia kwenye moyo wako. Naomba nikupe ufunuo huu, naomba nikupe ufunuo huu na hekima hii uitunze maisha yako yote. Kabla Mungu hajapokea dhabihu yako, kabla Mungu hajapokea sadaka ya mtu, huwa anapokea kwanza moyo wa mtu. Kwa hiyo hakikisha unachotoa kwa mikono yako, moyo wako ulitangulia kutoa. Kwa hiyo moyo ni CV. Moyo ni kigezo ambacho Mungu anakizingatia katika kupokea dhabihu ya mtu. Chochote unachokitoa bila moyo wako kuridhia huwa hakimfikii Mungu. Utoaji usio na furaha ya moyo huwa ni tasa kwa mtu. Kwa hiyo ili utoaji wako uwe na matokeo, toa kwa furaha, toa kwa amani na husisha moyo wako. Unataka kupateki, kushiriki neema ya ujenzi wa maskani ya Mungu na watu wake, basi utatumia namba ambazo nitakutajia na bila shaka zinapita kwenye skrini yako ya simu yako ama kifaa chochote ambacho unakitumia kunitazama. Nitaanza na namba ya M-Pesa. Utatumia namba ifuatayo: 0743 alafu 40 alafu 40 alafu 47. Nitarudia tena. Namba ya M-Pesa ni 0743 alafu 40 alafu 40 alafu 47. Namba nikupe akaunti ya CRDB hapa, bila shaka itakusaidia kwa wale ambao wanataka wamtolee Bwana. Namba ya CRDB hapa, kwanza akaunti ni CRDB. Jina la akaunti ni Kanisa la Mbingu Duniani Tanzania. Jina la akaunti yetu ni akaunti ya ujenzi, ni Kanisa la Mbingu Duniani Tanzania. Akaunti namba ni 01 alafu 5 alafu herufi C alafu 66 alafu 06 alafu 50 alafu 100. Bila shaka unaiona namba inapita kwenye skrini yako. Mimi ni Mwalimu Onesmo. Tunataka tufanye haraka kuhama hapa, kuhama. Unaweza kaona hapa jinsi ambavyo watu wamekuwa wengi. Angalia hayo matenti, tumeongeza mahema, tumeongeza overflow, watu wanakaa barabarani kama unavyoona, watu wanakaa kwenye mahema madogo madogo, tumefunga maduka watu, tumefunga barabara, lakini bado nafasi haitoshi. Kwa hiyo tunataka tuhamishe maelfu ya watu waketi sehemu moja, na hii itakuwa ni utukufu wa Mungu. Karibu tumjengee Bwana maskani yake, kama vile ambavyo unaona shughuli zinaendelea hapa. Naomba uwe sehemu, toa fedha angalau ya nguzo moja kuisimamisha maskani ya Mungu hapa. Mungu akubariki. Hii ni Mbingu Duniani. Bwana atukuzwe kupitia uchumi wako. Bwana atukuzwe kupitia fedha yako. Fanya haraka ili tuhamishe watu wa Mungu hapa mahali ambako hapatoshi tena, na Mungu atatukuzwa kupitia uchumi wako, na hakika watu wataketishwa kwenye raha zao, na Bwana atajenga kwako kama vile ambavyo utakuwa unajenga kwake. Hapa ni Mbingu Duniani. Tunataka tuhamie mapema kwa ajili ya kuikusanya Arusha na Tanzania hapa mahali. Kuna kitu kinaenda kutokea Arusha, kuna kitu kinaenda kutokea Tanzania. Tupeane ushirikiano ili Bwana jina lake liketi hapa mahali, na hakika jina lake litatukuzwa. Mungu akubariki, Mungu akutunze. 2024 ni mwaka wako wa kumiliki miliki zako. Go and possess your possession in Jesus' mighty name. Glory to God.